Waziri wa Maji Jumaa Aweso amemwagiza mkandarasi anayetekeleza mradi wa maji wa miji 28 kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana. Lengo ni kumaliza mradi huo haraka ili wananchi waondokane na adha ya ukosefu wa huduma ya maji safi na salama. Waziri Aweso ameyasema hayo wakati wa ziara yake ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa miundombinu ya mradi huo katika eneo la Madanga na kuwataka wakandarasi kufahamu kuwa mradi huo wa miji 28 ni mkombozi wa wananchi wa Pangani, Handeni, Korogwe na Muheza.
Huu mradi fedha zake zipo, kwa hiyo utekelezaji wake utabadilika. Kwa hiyo maelekezo kwa katibu mkuu, si mradi tu wa Pangani, miradi yote ya miji 28 ambayo inayotekelezwa nchini utendaji wake ubadilike. Basi ambao wanaotekeleza huu mradi wa miji 28 watafanya kazi usiku, watafanya kazi mchana. Kwa hiyo consultants ajipange kuhakikisha hili jambo linaanza maeneo yote. Kwa hiyo tunaweza tukafanya ziara iwe usiku, inaweza tukafanya ziara mchana, ili kuhakikisha hii miradi inakamilika na ni miradi ya kimkakati, ili kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji. Pamoja na uwaziri wangu wa maji, lakini mimi ni mbunge wa jimbo la Pangani. Wanasema ukipigana vita ugenini, nyumbani lazima kuwe na amani. Kwa hiyo sikusahau shughuli zangu za ubunge. Kwa kuwa mbunge, moja ya lengo na mahususi kabisa nilikuwa napigania swala la kutumika kwa mto Pangani. Umepita katikati ya mji wa Pangani, lakini kuna haja sasa ya mto ule utumike kwa ajili ya kutatua tatizo la maji kwa mji wa Pangani na wilaya za jirani. Wanasema sasa mchawi mpe mwana alee. Namshukuru Mheshimiwa Rais amenipa nafasi ya uwaziri na sasa ile ndoto ambayo nilikuwa nayo leo tunaona ujenzi wa mradi huu ambao tunaenda kuyatumia maji ya mto Pangani. Sasa mradi huu wa mto Pangani ni wa zaidi ya bilioni 170. Sasa manufaa ulikuwa unatakiwa na wilaya zingine uweze kunufaisha. Kwa tunajenga mradi mkubwa ambao tunategea kule Korogwe, ambao tutakuwa na matenki makubwa pale Segera. Mradi ule sasa unatoa maji kule eneo la Korogwe, yanakuja Korogwe yenyewe, yanaenda Handeni, yanaenda Muheza, yanakuja hadi hapa Pangani. Sasa nilianza ziara juzi, nimeanza kufuatilia ule mradi nikiwa huko Handeni, nimeenda Korogwe na leo nimekuja kujionea hali hapa Pangani. Kwa kweli nataka niseme mambo ni bam bam. Piga makofi mengi sana kwa rais.
Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira HTM Mhandisi Yohana Mgaza akaelezea kupokea maelekezo ya waziri wa maji na kuahidi kuongeza kufanya bidii usiku na mchana.
Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kwamba kazi zinazoendelea kwa sasa ziendelee kufanywa kwa muda wote masaa 24, yani usiku na mchana, ili kazi hizi ziweze kukamilika mapema, kwani mradi huu kwa mujibu wa mkataba ulitegemewa ukamilike mwezi Disemba mwakani, lakini kwa jinsi ambavyo tumeshauriana na wataalamu washauri na mkandarasi, wameongeza nguvu ya watumishi na vifaa, na mradi tunategemea ukamilike kabla mwezi wa 6. Kwa hiyo agizo la Mheshimiwa Waziri wa Maji la kufanya kazi usiku na mchana litafanya mradi ukamilike mapema zaidi.
Nao viongozi, mkuu wa wilaya ya Pangani Gift Msuya na mwenyekiti wa halmashauri ya Pangani akaelezea hali ya upatikanaji wa huduma ya maji wilayani humo.
Sisi Pangani tuko mbele ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Upatikanaji wa maji vijijini sasa hivi tunaelekea 96% na mradi huu wa miji 28 unaokagua leo utakapokamilika tutafika 106% mijini. Kwa hiyo ifikapo 2025 sisi tutakuwa mijini 106%, vijijini 98%. Tutakuwa tumevuka malengo ya ilani ambayo yanasema vijijini 85%, mijini 95%. Mheshimiwa Waziri, hii yote ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na wewe ambaye amekupa dhamana ya kushughulikia maji. Maji ni uhai na unaitendea haki sekta ya maji.
Sasa hivi tumepata huu mradi mkubwa ambao watu wetu wa Pangani sasa watakwenda kuenjoy kunywa maji ya baridi ya mto Pangani na kuoga maji ya baridi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Na sisi madiwani ni mashahidi, hakuna hata kata moja, hata kijiji kimoja katika wilaya ya Pangani mradi wa maji uliokuwa haujafika. Tunakushukuru sana, lakini pongezi umpelekee Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kutuheshimisha watu wa Pangani.
Mradi wa miji 28 Kwa ya mkoa wa Tanga ni sehemu ya package 1 tunaita, mradi ya miji 28 na package 6. Kwa hii ya mkoa wa Tanga ni package 1 ambayo itajumuisha ujenzi wa miji minne.
Mradi wa maji wa miji 28 unatarajia kukamilika mwanzoni mwa mwaka 2025. Pamela Chaula, Tanga TV.